Tuko tayari kuhesabiwa.
Hatua kwa hatua kwa muda mrefu. Tulianza na kuzungumza na wananchi kupitia majukwaa mbalimbali, shughuli mbalimbali kadri tulivyokuwa tukikutana nao, lakini baadaye tukaweka wiki maalum kwa ajili ya uelimishaji na uhamasishaji wananchi wetu kujitokeza na kushiriki kikamilifu katika zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Na ndani ya wiki hii tulikuwa tunapita kata kwa kata. Nyie ni mashuhuda na pia mlikuwepo wakati wa zoezi hili. Kwa hiyo tulienda kata zetu zote 9, tukakutana na wananchi wetu, tukazungumza nao, tukawaelimisha, na walikuwa na maswali, tulikuwa na wataalamu. Wataalamu walikuwa wanawaelewesha vizuri, wanawapa ufafanuzi. Kwa hiyo leo ni siku ambayo tukasema tufanye tamasha ambayo itatukutanisha wana Kigamboni wote ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Wataalamu wetu wapo, tuzungumze kwa pamoja, lakini pia tupate burudani. Unajua mambo yakienda na burudani yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tukasema tupate burudani, lakini tukipata elimu na uhamasishaji kwa ujumla wake. Kwa hiyo tumekutana leo kama ikiwa tunaelekea ukingoni sasa kuelekea tarehe 23 siku ya Jumanne ya wiki ijayo kwa ajili ya kuhesabiwa. Tunaamini wana Kigamboni tuko tayari kuhesabiwa. Tayari tumepata elimu ya kutosha, tayari wananchi wetu tumewapa ufafanuzi wa kutosha kuhusu masuala mbalimbali ambao walikuwa wanahitaji kufahamu, na tayari tumewaelimisha vya kutosha na tumewahamasisha vya kutosha. Tunaamini Kigamboni tutakuja sasa kupata idadi halisi ya wanakigamboni. Kwa mujibu wa takwimu ya sensa iliyopita, tunasomeka tuko watu 162,000, kitu ambacho kikiangalia kwa uhalisia si kweli.
Yes, tupate neno pia.
Tuko wengi wengi zaidi, inaweza kufika hata mara tano, mara 10 ya idadi hiyo ya 162,000. Kwa hiyo kupitia zoezi hili tunaamini kabisa kwamba tutakuja kupata uhalisia ya idadi yetu wana Kigamboni, na mwisho wa siku tutaiwezesha serikali yetu chini ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan kupanga mipango yake vizuri ya kuwaletea maendeleo zaidi wana Kigamboni. Mheshimiwa Rais ametoa siku hiyo ya tarehe 23 kama siku ya mapumziko, na hili tunaamini kwa upande wetu Kigamboni litawezesha zaidi zoezi la sensa liweze kufanyika vizuri kwa umakini mkubwa, lakini pia kuwezesha ushiriki mkubwa wa wananchi wetu kujitokeza na kuhesabiwa katika eneo letu.
Basi KCC tunaomba uwanjani kwa ajili ya kutumbuiza ngoma KCC, kikundi cha KCC. Karibuni.
Ni kwamba ukiwa na watoto watano ndani ya nyumba alafu unapiga bajeti ya watoto wawili, moja kwa moja kwamba utakuwa huwatendei haki watoto wako, kwa sababu utakachokitoa kitakuwa kidogo kulingana na idadi yao. Kwa hivyo ndivyo inavyofanya. Serikali inajitahidi sana kufanya makisio kwa sababu inaona Kigamboni inakuwa katika kila upande. Kwa hiyo kinachofanyika ni kufanya makisio kwa kuangalia ile 162,000 kiuhalisia haipo. Kwa hiyo tukisie labda wamefika kadhaa, labda wamefika kadhaa. Lakini tutakapopata idadi halisi sasa itawezesha sasa serikali kujipanga vizuri zaidi, kwa maana sasa itakuwa inajua nikienda kwenye kata fulani ya Kigamboni kuna watu wengi zaidi, labda tukate tupunguze ile kata ili kuwezesha eneo la utawala lingine ambalo kutarahisisha zoezi zima la utoaji wa huduma na usimamizi wa eneo hilo kwa wananchi wake. Kwa hiyo ni mambo ambayo pia tunayaangalia, ambayo pia kama takwimu hizi zikitoka kwa uhalisia na ushiriki ukiwa mzuri kama ambavyo tunautarajia, basi itawezesha vizuri serikali kuweza kupanga majukumu yake.
Kwa majina naitwa Henry Lazaro Chaula, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kigamboni. Kuelekea zoezi la sensa ambalo litaanza rasmi tarehe 23 mwezi wa 8, kama chama tumeshiriki katika hamasa mbalimbali kupitia jumuiya zetu za chama, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama, ambapo tumefanya ziara katika wilaya nzima. Lakini jana tarehe 19 tulikuwa na bonanza kubwa kabisa la vijana pale Vijibweni kwa ajili ya kuhamasisha watu kujitokeza kwa wingi kuhesabiwa siku ya tarehe 23 mwezi wa 8. Lakini kama chama tumefanya semina mbalimbali za ndani ya chama tukiwaelekeza viongozi mbalimbali kuwaelimisha wananchi juu ya umuhimu wa kushiriki zoezi hili la sensa kwa maendeleo ya taifa letu.
Mimi niseme tu katika tamasha la sensa katika lengo la kufanya uhamasishaji. Tulipofanya sensa ya mwisho mwaka 2012, Kigamboni ni moja ya kielelezo cha waathirika wakubwa wa kutohesabiwa. Idadi tulioipata 2012 ilionekana wana Kigamboni tulikuwa 162,000. Wakati huo tulivpokuwa tunakadiria kwamba tulikuwa na wana Kigamboni karibia 350,000.
Kwa hiyo katika migao yote ya serikali, fedha za maendeleo na kila kitu, tumekuwa tunapata theluthi moja ya kile ambacho tulikuwa tunakitegemea. Tumeathirika katika fedha za dawa, tumeathirika katika fedha za miundombinu ya afya, elimu pamoja na masuala ya vivuko. Kwa hiyo na watoe rai kwa wananchi wa Kigamboni na Tanzania ya jumla. Ninachokisema hapa ni moja athari ya kutohesabiwa. Wakati sisi tulikuwa tunajiona tuko 350,000, lakini tulihesabiwa tukakuta 200,000, 162,000. Kwa hiyo ninataka nitoe rai tu kwamba Watanzania tujitokeze, tuhesabiwe ili serikali ijue midadi yetu, ili na serikali itusaidie kuweka sasa mipango mizuri na endelevu kwa ajili ya mastawi na maendeleo ya wananchi.
Asante sana. Naitwa Ernest Mafimbo Ndamo, mstahiki meya manispaa ya Kigamboni. Kwa siku chache zilizobaki hizi mbili, najua umuhimu wa sensa umeelezwa na watu wengi, lakini kuna mkakati wa mwisho kwa namna ambavyo tumejipanga. Kwa kesho, kwa siku ambayo ni ya mwisho kwa mapumziko, ukiacha siku ya sensa, tunaondoka na vikao vya watu kwenye mashina kwa kata zote 9 kwa manispaa ya Kigamboni. Kila shina, kila balozi afanye vikao vya sensa na watu wake. Hiyo ndio itakuwa pointi ya mwisho ambao ujumbe wote utakuwa umeenea kwa manispaa ya Kigamboni. Kwa na ninawasihi wajumbe walisimamie hilo, na sisi tutagawanyika manispaa nzima kuhakikisha kila mjumbe atakuwa na mtu ambaye atamsimamia kuona analifanyaje hili zoezi. Pale tutakuwa na uhakika kuwa ujumbe wetu umefika.
Okay, kwa majina naitwa Winifrida Jackson Shonde, balozi wa mazingira Tanzania, na ni kama mwananchi wa Tanzania. Kwanza tunashukuru Mungu kwa hizi siku tatu zilizobaki, wananchi tumeelewa na hamasa ni kubwa. Naomba nitoe rai kwa wananchi wenzangu na Watanzania wote kukubali ili swala kwa pamoja, kwa sababu ndilo litakalotusaidia kwenda kutengeneza budget kwenye bunge letu kwa nchi yetu. Nadhani ninavyosema kwamba masuala ya maendeleo kwa nchi yetu ni njia mojawapo hii ya kuhesabiwa. Kwa hiyo tukihesabiwa tutaenda kurahisisha mambo mengi sana katika nchi yetu. Kwa hiyo mimi nitoe rai kwa Watanzania wote, pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuliweka hili na kuonyesha namna gani ambavyo kwamba sensa imekuwa ni kitu ambacho nadhani hadi vijijini wameshaelewa. Kwa elimu iliyotolewa ni kubwa, Watanzania wako tayari kuhesabiwa na itakuwa ni ishara njema kwa ajili ya wananchi wote. Asante sana.
Sensa, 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 sensa.